Marekani ni nchi ambayo ni nchi ya ubize, watu wako bize kutafuta pesa, watu wanahangaika huku na huku kuanzia Monday to Friday. Japokuwa weekend watu wamepewa kidogo kufanya mambo yao. Watu wanajitahidi kufanya mambo yao mbalimbali, ila Monday to Friday watu wanachakarika kutafuta pesa bana. Lakini pia tuwape hongera sana watu wanaofanya sanaa kwa sababu wana muda mdogo sana. Monday to Friday wanafanya kazi zingine, ila Saturday Sunday wanajituma kufanya mambo ya sanaa. Shout out sana kwao kabisa. Japokuwa kuna baadhi ya watu wanafanya kazi Saturday and Sunday, ila sio wengi. Marekani watu wako busy kutafuta pesa hasa hasa Monday to Friday, ila watu wanajitoa kwa muda wao mdogo wanafanya sanaa. Tusiwadharau kabisa watu wao, tuwape hongera kwa sababu wanajituma sana na wanafanya vizuri huku kwenye mitandao ya kijamii, tuwape hongera. Bwana, leo nataka nikusogezee waigizaji wetu ambao wanatuwakilisha vema hapa nchini Marekani. Sisemi kwamba natangaza wa kwanza hadi wa mwisho, hapana, bali nawapa tu hongera waigizaji wote ambao wanajituma hapa nchini Marekani. So nataka nisome tu baadhi ya majina ya waigizaji wetu ambao wanatuwakilisha vema. Nao nitawasoma, sio kwamba eti hao ndo bora au hao ndo wanajua sana, no. Nataka nisome tu kwa sababu ya kuwakilisha waigizaji wote wa Marekani, au sio bana? Kwa sababu hapo nyuma tulikuwa tunawaita Marekani Movie, lakini kwa sasa wanajiita Bondowood. Kwa hiyo tunawapa hongera sana waigizaji wetu kwa kuendelea kupambania sanaa yetu kwa upande wa waigizaji. Kabla sijaendelea, Son TV tumemchukua mtangazaji mwingine ambaye anaitwa Gabon, anapatikana Indianapolis. Atakuwa anatusogezea exclusive interviews nyingi ambazo atakuwa anazifanya huko Indianapolis na state ambazo zimezunguka Indianapolis. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula. Sasa hapa ndugu zangu, nataka niwasomee watu ambao wanatuwakilisha vema hapa nchini Marekani kwa movies. Najua ni wengi, siwezi kuwataja wote, ila tunataka tu kutia kwa kuwakilisha waigizaji. Sasa mtu wa kwanza hapa ambaye natamani kumzungumzia kabisa au nitamzungumzia anaitwa Bwana Rajabu Ramsey Meo na kundi yake yote. Rajabu bana anafanya poa sana, ni mtu ambaye anafurahisha watu wengi. Watu wengi wanampenda sana Bwana Rajabu. Nishafanya mahojiano na baadhi ya watu, ukiwauliza unampenda nani, anakuambia Rajabu. Kwa nini? Anakuambia anasahau Kiswahili, sijui nini. Kwa hiyo mtu akisahau Kiswahili na kufurahisha ni hatari kweli kweli. Kwa hiyo kila mtu ana namna yake anampenda mwigizaji wake. Ila Bwana Rajabu ni mtu ambaye anapendwa sana na ni mwigizaji mzuri, lakini pia kupitia yeye tukamjua mwanadada mrembo mwigizaji Yala. Tukamjua Yala kupitia movie ambazo wanafanya na Bwana Rajabu. Shout out sana kwa wote wawili, Bwana Rajabu na Yala, japokuwa tuliwafahamu wengi, ila wao wawili ni watu ambao walisimama kabisa kupambania movie zao. Tunawapa hongera sana, tunampa hongera sana Bwana Rajabu pia kwa kuendelea kupambania sanaa hapa nchini Marekani. Lakini pia mtu wa pili kabisa ambaye nimetamani kumzungumzia pia ni Bwana Biams Films. Yaani Biams bana na kundi yake tunawapa hongera sana kwa kuendelea kupambana kuwakilisha sanaa yetu kwa upande wa movies. Nadhani jamani anatoaga movie kali ambazo zinafanya vizuri. Tunampa hongera kwa sababu ni watu ambao wanaendelea kujitoa, sanaa yetu inasimama kupitia wao. Shout out sana kwako pia Bwana Biamsi, au sio bana? Mwingine hapa ni Bwana Luko Films, au sio bana? Ni mtu ambaye pia Luko bana anafanya vizuri sana na kundi yake. Tumpe hongera sana kwa sababu pia anaendelea kufanya vema sana, na waigizaji wake ambao anashirikiana nao pia ni wazuri. Kwa hiyo tunatoa pongezi kwao pia kwa sababu wanaendelea kufanya vizuri sana bana, kwa kutoa movie zao. Lakini pia mtu mwingine hapa ambaye ni wanne ni Bwana Mam J Bin Films, au sio bana? Hao nao Mam J wako vizuri. Sijui kama nimetaja jina lake vizuri, atanisamee. Nadhani ndio hivyo hivyo kama ninavyolisoma na ambavyo ameliandika yeye kama yeye. Kwa hiyo pia tunatoa pongezi kwake kwa sababu movie zake pia ni nzuri ambazo zinafanya poa sana hapa nchini USA bana. Lakini mwingine kabisa ambaye natamani kumzungumzia hapa anaitwa Bwana Wakanda. Wakanda, lakini kwenye mitandao mingine anajitaga Star Mkubwa TZ.
Jamaa pia yuko vizuri, kuna movie pia alitoa na Lajua na wale wengine madada na jamaa, wale jamaa zake, movie ilitisha sana. Kwa hiyo Wakanda pia anafanya vizuri sana. Wakanda, shout out sana kwako pia. Ni kijana fulani mdogo mdogo, hajawa mtu mzima, ni kijana mdogo kabisa, lakini anatengeneza movie ambazo zinapendwa sana kweli kweli. Wakanda, shout out sana kwako pia kwa kuendelea kutuwakilisha vema kwa upande wa movies. Mwingine kabisa ambaye natamani kumsoma bwana anaitwa Alenga the Great Mwamba. Alenga the Great ni mwigizaji ambaye ni nguli, lakini anafanya poa sana kwa hapa kwetu USA bana. Tushashuhudia baadhi ya movie zake nyingi sana ambazo anazitoa na zinafanya vizuri. Alenga pia shout out sana kwako kwa kuendelea kutusapoti au kutuwakilisha vema sana, na nadhani pia huwa anafanya movie nyingi na ashashirikisha baadhi ya waigizaji mbalimbali. Kwa hiyo tunampa hongera sana bwana Alenga. Na kuna movie aliwahi kutoa na Lajua, umeona bana, ni movie ambayo ilifanya poa sana, umeona. Kwa hiyo tunampa hongera sana bwana Alenga the Great. Kuna hao wengine wanajiita D, yeah, Y and E Movies. Hawa sijui ni watu wa Dimoi sijui, na naonaga movie zao pia wako vizuri. Ni hongera sana tunawapa kwa sababu pia wanaendelea kutuwakilisha vema. Hongera sana kwenu ndugu zangu ambao mnaendelea kufanya hii kazi ya movies. Hongera sana. Kuna hao wengine KKT Films. Hao nao wako vizuri sana. Nadhani kwao ni muona bwana Ben Antoine, au sio bana? Ben Antoine na wenzake wote wanafanya poa sana. Najua sio rahisi kutaja majina yao wote. Na naweza nikasema tu Ben Antoine kwa kuwakilisha wote. Wanafanya poa sana ndugu zangu, nawapenda na wao pia wanatuwakilisha vema. Wale jamaa kuna movie walitoa pale Be The First. Bana, walitisha sana. Hongera sana kwenu pia bwana Ben Antoine na wenzako. Shout out sana kwenu kwa sababu mnafanya kazi kubwa. Tunaomba movie zingine muendelee kutoa bana. Kuna jamaa mwingine anaitwa Jafet, Jafet Films. Hao nao wako poa sana. Bwana Jafet, hongera sana kwako pia kwa kuendelea kupambania sanaa yetu ya hapa USA bana. Hongera sana, hongera sana, hongera sana. Nadhani nyie ni watu ambao pia mnajituma kwa kuendelea kufanya movies nzuri. Lakini pia kuna Education Movie. Hawa watu ni watu wa Buffalo huko New York. Wanafanya poa sana Education Movie. Hongera sana kwenu pia ndugu zetu kwa kuendelea kujituma kwa sababu mnatoa kazi ambazo pia ni nzuri na zenye maadili. So tunawapa hongera sana waigizaji wetu wote ambao wanafanya poa sana hapa nchini Marekani. Nadhani tumeanza na Rajabu, tukaja kwa Biams, tukaja kwa Luko, kuna Mama Jem, Mam Jem, oh sorry, Mam J, kuna Wakanda, kuna Alenga, kuna DYE and kuna KKT, Jafet and Education Movie. Hao ni watu ambao nimewataja tu kwa sababu kuwakilisha wana movies wote. Sikutaja wote, usininukuu vibaya ndugu msikilizaji na mtazamaji, nimetaja tu hao kwa sababu kuwakilisha wote. Najua sio kazi rahisi, ila nategemea kuanza kusoma au kutangaza watu ambao wamefanya vizuri kuanzia TikTok, wale waigizaji ambao wamefanya vizuri kwenye YouTube, tutakuwa tunatangaza. Kama hao ma comedians nitakuwa natangaza kwamba waliofanya vizuri mwezi huu ni hawa, wa kwanza ni huyu, mwenye followers wengi ni huyu. Nitakuwa nasoma kujulisha jamii yetu kwamba wachekeshaji wao wanafanya hivi na kwa sasa wanapiga hatua, na waigizaji hivyo hivyo, na wasanii wetu hivyo hivyo wanaoimba, watu wote tutakuwa tunafanya hivyo. Niwashukuru sana kwa kuendelea kusupport Son TV. Hawa waigizaji wetu tunawapa hongera, shout out sana kwao, tunajivunia wao. Wanasanaa wote tunajivunia nyie kwa kuendelea kutuwakilisha vema. Waigizaji wa movie tunawapa hongera kwa sababu kwa upande wa action mnatuwakilisha vema sana, hongera zenu. Lakini pia wale wana comedy tunawapa hongera zenu sana kwa sababu mnatuwakilisha vema sana. Lakini pia wanaoimba pia hongera zenu bana. Mziki wetu sasa hivi unafika mbali. Lakini pia bila kusahau media, TV zote online, hongera sana kwa sababu tunaendelea kupambana na watu wanaendelea kupata ujumbe kupitia TV zetu za nchini USA. Leo tumezungumzia waigizaji ambao wanafanya poa sana hapa nchini Marekani. Hongera sana kwa sababu movie zetu zinafika mbali na zinatuwakilisha vema sana. Nadhani next time nitataja waigizaji wote sana na movie zao. Kwa hiyo tuna Tunawapa hongera sana kwa sababu mnaendelea kutuwakilisha vema sana. Shout out sana kwenu wote ambao mmenisikiliza, tunawapongeza kwa sababu mnaendelea kutusupport Son TV. Na tunaomba support yenu iwe kubwa sana kwa sababu tunaendelea kuleta mambo mazuri, mambo mengi mtaendelea kuyapata hapa kwenye TV yetu ya Son TV. Na tunaamini kwamba mtaendelea kutushika mkono na kutusapoti. Lakini kabla sijamaliza, nikukumbushe kabisa ndugu yangu kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati. Ukisubscribe utakuwa umetusupport, umejiunga katika familia yetu ya Son TV. Kila tukiposti taarifa mpya utakuwa wa kwanza kabisa kuangalia. Kama kuna movie ile ya kina ile wakaigiza wale wa jamaa Ben Antoine, wakasema be the first, kuwa wa kwanza ili uwe wa kwanza kuona posti zetu hapa kwenye Son TV. Karibu sana. Mimi ni Shabani Osée, tuko bien. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien.